Ajabu, ibada ya ishara na miujiza, na tunaamini ya kwamba siku ya leo Mungu anaenda kutenda mema. Kwa hivyo uko Nanyuki, uko karibu hapa, tukimaliza ibada hii tunaingia direct katika ibada pale Liki Redeemed Gospel Church, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Hebu na tuombe ili tuweze kuingia katika neno katika jina la Yesu. Asante Mungu tena kwa sababu ya neema yako na fadhili zako asubuhi ya leo. Mungu wetu umekuwa mwema, umekuwa kimbilio, umekuwa msaada wetu asubuhi hii njema. Baada ya wiki moja Bwana, nimepata kukutana tena na wasikilizaji wetu katika mitambo hii ya Central FM. Mungu, tunataka kukupa sifa kwa sababu ya this divine opportunity ambayo tumepewa tukaweze kupitia katika mitandao, katika mitambo kuleta neno lako kwa mataifa ya watu wako Jehova. Asante Mungu kwa sababu ya mitambo hii tumezidi kuibarikisha mikononi mwako, tukiomba Bwana kwa ajili ya wakurugenzi, tukiomba Bwana kwa ajili ya manager, tukiomba kwa ajili ya watenda kazi wote wa mitambo hii Bwana, ambao uiwezesha kutenda kazi vyema kwa nguvu zako. Mungu wa majeshi utukuzwe na uinuliwe. Tumezidi kubariki taifa letu kwa matendo makubwa Bwana umetenda. A country is blessed by the mouths of your prophets, and God, we continue to declare blessing upon our nation. Tumeona uponyaji wako, tumeshuhudia nguvu zako Bwana, tumeshuhudia rehema zako. Ndiposa Mungu tunazidi kuomba amani ikawe juu ya taifa letu, maafa na vita hazitawahi kuonekana katika taifa letu in the name of Jesus. Asante Bwana kwa ajili ya amani katika kaunti yetu ya Laikipia. We give all the glory to you sababu ya kutupatia nafasi hii Bwana kuishi wakati kama huu, maana ni wewe ulisema kila mahali na wakati ambao mwanadamu ataishi. Umetupatia Bwana tukaishi katika kaunti ya Laikipia wakati kama huu na kuleta neno lako right from this county to the counties of our nation and beyond the borders of Kenya. We thank you for the leadership of our county. We thank you for His Excellency Ndiritu Muriithi, our governor, pamoja na mke wake Baba na watoto wake Bwana na familia na wafanyikazi wote Bwana wafanyao kazi na nyumba yake. Mungu wa rehema ukawabariki na kuwatendea mema, wape hekima na maarifa siku baada ya siku. Father, we thank you for all the other leaders, our MPs, our MCAs, oh God. Father, we thank you for the senator. We thank you, Jesus. Be thou glorified in everything that we are doing, Laikipia, for we are declaring that Laikipia shall prosper. Wote Baba ambao wanatusikia wakiwa county 47 of this nation, we pray that God, they shall be blessed in the name of the Lord. Father, teach us your word, and I pray that you the entrance of your word will bring forth the light to my listeners today. In Jesus' mighty name we pray and we say amen. Basi msikilizaji wangu, ningelitaka tuangalie neno la Bwana. Last Sunday tulikuwa katika matendo makuu ya imani, and we have been speaking about faith for the last three Sundays. This is our fourth Sunday. Kila wakati tunapoanza mwezi tunamalizia subject moja, and I thank God for this month we have spoken about faith, na ninaamini ya kwamba your life will never be the same again. Welcome to the month of October. This is a month of recovery. Naamini Mungu ya kwamba yale ambayo na kile ambacho shetani ameharibu in the last 5, 6 months, we are recovering it this month in the name of Jesus Christ. So I want you to hold on your faith. I want you to trust in God ya kwamba kile ambacho kimepotea we shall recover. We are not suffering any loss at all in the mighty name of Jesus. I want you to trust in God. Daudi akasema in Psalm 62 verse 11 ya kwamba once God has spoken and twice I have heard that the power belongs unto God. And I want you to know this morning that the power belongs unto God. He has spoken and twice, kwa masikio mawili tumesikia ya kwamba power belongs to God. The power to restore you, the power to heal you, the power to deliver you, the power to set you free. Power belongs to our God. Power is not in what we have. Power belongs to God. Na kwa sababu yeye ndiye Mungu wetu, he is able to do everything that he has promised in his word. So I want us to turn on as we speak this fourth Sunday on the subject of faith, na nataka kuzungumza siku ya leo juu ya vizuizi vya imani. Tumezungumza juu ya kazi ambazo imani inaweza kufanya. Tumezungumza juu ya kile ambacho tumepewa imani ifanye kazi gani.
But I want you to know also ya kwamba everywhere that there is a positive, there is also a negative. Where there is something working for, there is something working against. And I want you to know ya kwamba there are things that work against your faith. Kuna vitu ambavyo vitazuia imani yako kufanya kazi. Kuna vitu ambavyo vitazuia wewe kuenenda katika njia ambazo Mungu angelitaka uenende nazo. Faith is about walking with God. Na kuna vitu kadhaa ambazo siku ya leo nataka nishiriki nawe, mambo matano peke yake, ni mengi sana, but I want to share with you just five because of time. The hindrances of faith, the enemies of faith, the killers of faith, the hindrances of faith. What shall stop faith from working in your life? I want you to know that God really believes in you. Mungu anakudhamini sana, Mungu anakuamini sana. Ndio maana Mungu hakupea ng'ombe itawale dunia. Mungu hakupea ndovu itawale dunia, ingawaje iko na nguvu nyingi sana, ingawaje simba anaweza kuguruma sana. God never entrusted the earth to the animals. He never entrusted the earth even to the angels. He never entrusted the earth to anyone. He entrusted this creation to you and me, to man. And he said, let us make man in our own image so that he can go and have dominion on earth, that he can rule on earth on our behalf. That this power to rule on earth has been delegated to me and you. God believes in you. God believes in us. And we have to take it as that, ya kwamba kile ambacho Mungu ametudhaminia, vile ambavyo Mungu ametuamini, we can also live that kind of life. Ndio maana maandiko inasema, if you shall obey and trust in God, you shall spend your days in prosperity. I want you to know that God believes in you. God trusts you. God has faith in you. Don't let God down. And as I begin this day, I want you to say with me that I will not let my God down. Ni vibaya sana ya kwamba Mungu akuamini. Ni vibaya sana uaminiwe sana hata na mtu and then you let that person down. I pray that you shall not let God down. I pray that today we shall not let our God down. Kile vile ambavyo alivyotuamini, let us go in that direction. Let us read Zaburi ya 82 na mstari wa 6 na 7. That's why I want us to begin this day. Psalm 82 and verse number 6 and verse number 7. Listen to what God is saying. Anasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Angalia mstari wa 7. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. I have said that you are gods. This is God speaking over you, my listener today. Mungu anasema, I have said that you are gods. Hakusema hivyo kwa malaika, hakusema hivyo kwa wanyama, hakusema hivyo kwa mtu, kwa kitu kingine, but unto a human being, kwa mwanadamu akasema, I have said that you are gods. In other words, you are my duplicator. In other words, what I can do in heaven, you can do on earth. Lakini masikitiko ya Mungu ni kwamba anasema shida ni kwamba kwa kutoelewa nyinyi ni nani, you are dying like ordinary people. Munakufa kama wanadamu. You are not an ordinary man. Whoever be in Christ, yeyote aliye ndani ya Kristo, you cannot be like an ordinary person. Maandiko inasema, I have said that you are gods. I want you to believe what God has said concerning you. Usikubaliane na definitions ambazo watu wamekupatia. They defined Moses as a murderer. God defined him as a leader of his people. They defined Jesus as a carpenter's son. God defined him as his beloved son. They defined Gideon as a coward. God defined him as a mighty man of valor. They defined David as an adulterer. God defined him as a man after my own heart. I want you to know, my listener, there is the opinion of men and there is the voice of God. What People are giving about you is their opinion because they do not know you. God is saying, I have said that you are God's, the children of the Most High God. You are a child of God. Watu wakikudefine, wanajua mama yako wa dunia, wanajua baba yako wa hapa duniani, but they don't know who you are. Your mother and your father, they weren't given an opportunity to bring you on earth. But I want you to know that you are manufactured in heaven and you appeared on earth. You are manufactured in heaven and you appeared on earth. Hapa nchini Kenya tuna magari yaliyotengenezewa Japan, yanapokuja Kenya yanawekwa number plate ya Kenya. I want you to know, ingawaje gari ninayoendesha imewekwa number plate ya Kenya, ya kwamba ile gari haikutengenezewa Kenya, ilikuja from Japan and for identity purpose ikawekwa number plate ya Kenya. I want you to know, my listener, unaweza kuwekwa jina la baba yako hata kwa kitambulisho chako, but that is for identity. Ndio maana inaitwa identity card. It is for identification. That is not who you are. You are a child of God. The Bible saying, all who believed in Christ, he has given them the power to become the children of God. That is who you are. God saying, you are gods. You are not ordinary. You are gods. Ili kwamba unapotembea kama Mungu, you will be able to see what ordinary people cannot see. You will hear this word, not an ordinary person, but as a child of God, you will be winning daily. I declare to you today, your victory is daily. Ushindi wako ni wa kila siku. I like telling people, hatukuambiwa ya kwamba hatutapitia mambo mazito, hatukuambiwa ya kwamba hatutaona mambo magumu. Tulichoahidiwa ni kwamba whatever comes my way, I am an overcomer. Ndio maana Habakuku anasema, the Lord makes my feet as the feet of a deer. I will climb up the mountains and I will not be weary. I want you to hear me, my brother, my sister, ya kwamba you are a winner. As you listen to me today, declare to yourself that I am not a loser. I am a daily winner. Whatever comes my way today, I win. Whatever comes tomorrow, I win. Whatever comes at the end of the year, I win. Whatever comes in 2021, I am a forever winner. That is whom God says that you are. And you can hear what people cannot hear. You can do what people cannot do. You can become what people do not know about you. Kuna mahali watu wetu hawakufika. That is not my limitation. I have a God in heaven. I want you to know today, ingawaje Mungu ana mawazo makubwa that we are gods. Ingawaje Mungu ametufikiria vyema, kuna vitu inaweza kutuzuia kuwa kile ambacho Mungu anataka tuwe. Kuna vitu zinaweza kutuzuia kutembea tukiwa tunamwamini Mungu. Number one, these are things I want to briefly share with you today. Jambo la kwanza la kuzuia imani yako kutenda kazi is impatience, kukosa subira. This is a tool of the devil. Shetani hupenda kutumia watu na kuambia ya kwamba umechelewa. Shetani hupenda kuzungumzia watu ili kwamba wakose subira, ili kwamba wakose kumgoja Bwana. Maandiko inasema katika Ibrania 6 mstari wa 15 ya kwamba Abraham waited patiently for God. Kwa miaka na miaka ambayo Mungu alimwahidi mtoto, Ibrahimu alingojea kwa subira. Sizungumzii tu juu ya kungoja, nasema kungoja kwa subira. Kungoja kwa subira inamaanisha ya kwamba it doesn't matter how long it takes, I will still wait on my God. Daudi anasema in Psalm 40, I waited patiently for my God, ya kwamba Mungu akuje aniokoe. I come to speak to you, my listener, today. You need to wait upon the Lord. Kuna watu wengi walikosa destiny zao kwa sababu walienda mbele ya Mungu, walimtangulia Mungu. Kuna watu wanaishi maisha ambayo hawastahili kuishi kwa sababu walimtangulia Mungu. Wakati Jehova Alikuwa anaongoza Israeli. Maandiko inasema usiku alikuwa ni wingu la moto na mchana alikuwa ni wingu juu yao. Maandiko inasema aliwaambia, mahali mtaona wingu limetulia, kaeni hapo, wekeni kambi hapo, na lile wingu litakapoondoka mng'oe kambi, mwanze kutembea. Akawaambia hiyo kambi, hiyo wingu ikikaa siku moja, mtakaa siku moja. Hiyo wingu ikikaa siku mbili, mtakaa siku mbili. Ikikaa miezi 5, mtakaa miezi 5. Ikianza kuondoka, nanyi mtaanza kuondoka. I come to tell you, my listener, wait upon God. Wa haujachelewa. Jehova Mungu hachelewi. Exodus chapter number 32, maandiko inasema Moses ameenda juu ya mlima, anaenda kuchukua torati kutoka kwa Jehova, na maandiko inasema watu wakaona. Sio Musa alichelewa. Maandiko inasema and the people saw that Moses was late. I want you to know that God is never late. Kuna wimbo tunapenda kuimba kanisani kwa ibada ya kwamba Mungu hauchelewi wala haukawii. I love that song ya kwamba unaitwa Jehova, maana Mungu wewe hauchelewi wala haukawii. In the fullness of time Jesus was born. Galatians chapter 4 verse 4. Maandiko inasema in the fullness of time, my listener, Jesus was not just born. It is the time came that in Jesus was born. I want you to know there is your time. Maandiko inasema kitabu cha Mhubiri 9, the is not to the swift, the battle is not to the strong, no mighty power to the wise, but the time and the chance will happen to every man. I want you to know ya kwamba kama siku yako haikuja jana, inaweza kuja leo. Kama haikuji leo, itakuja kesho. Wait patiently unto God. I waited patiently unto God because time and the chance will happen to every man. Haikusema time and chance itatendeka kwa waliosoma wala kwa walio wakasi. Maandiko inasema time and the chance will happen to every man. Wait patiently unto the Lord. Unapongojea Mungu unaweza kuwekwa chini, lakini Jehova akuinue tena. Paulo anasema we are hard pressed, but we are not crushed. We are perplexed, not in despair. We are persecuted, but we are not forsaken. We are struck down, but we are not destroyed. I come to declare to you today that sickness will not destroy you. That pain will not destroy you. Your enemies around you will not crush you. Wait patiently unto the Lord. Wait patiently unto the Lord. Siku moja Sauli ameambiwa na Samuel, vita imeanza ya Wafilisti. Samuel anaambia Saul, wenda pale kwenye uwanja wa vita, ningojee pale Saul, nitakuja nitoe dhabihu mbele zake Jehova, na hakika Saul utashinda zile vita. Maandiko inasema Sauli alienda kwa uwanja wa vita akakaa, siku 7 zimeisha, Samueli atokelezei. Sauli akasema, Samuel, maadui ndio hao wamefika na wewe haujafika. He decided by himself ya kwamba atatoa ile dhabihu mwenyewe. Maandiko inasema akaitisha dhabihu akaitoa mbele zake Mungu. Kumbe haikukubalika kwa sababu hiyo sio kazi ya Saul, hiyo ni kazi ya Samuel. And the Bible says in 1 Samuel 13 and verse number 10, as soon as Saul finished offering the sacrifice, Samuel appeared. As soon as Saul finished offering the sacrifice, Samuel appeared. Mngoje Mungu, wait patiently unto God. Saul lost his kingdom.
kwa sababu ya kukosa patience. Alipoteza ufalme wake kwa sababu ya kukosa subira. My sister, usiolewe na mtu ambaye hafai kukuoa for lack of patience. Usifanye kazi ambayo haufai kufanya for lack of patience. Usijiue ukiona haiwezekani for lack of patience. Usifanye kazi ambayo sio yako for lack of patience. Wait patiently unto the Lord, and the Lord shall deliver you. As soon as he finished offering the sacrifice, Samuel appeared. Be patient, wait upon God. Number two, kizuizi cha pili ambacho kitazuia imani yako kufanya kazi is disobedience, kukosa kutii. I want you to know ya kwamba safari uendayo na Mungu haujawahi kuienda tena. We walk within God by instructions. I want you to know that we walk within God by instructions. Ndio maana Mungu alimwambia Isaya, you shall hear a voice behind you saying this is the way to go. We walk within God by instructions, kwa sababu kuna njia tunayoipita ambayo hatujui. Kuna pesa Mungu anaenda kukupatia ambazo haujawahi kuhandle. Usipojua njia ya kusikiza sauti ya Mungu, mwingine atachukua hizo pesa na zitaangamiza familia yake. Mwingine ataoa, maisha yake ishe. Mwingine atafungua biashara, hiyo biashara iangamize future yake. You need to be obedient to God. Learn to follow instructions. Learn to hear the voice of God. Obedience is key. Ndio maana Genesis chapter 12, Mungu anazungumzia Ibrahim, anamwambia Abrahamu, get out of your people. I cannot bless you here. I cannot bless you amongst your people. Get out of your people. Listen to my instructions. Obey my instructions. Huwa napenda kuambia watu, yule mtu aliyetengeneza gari alisema hapa kuna pendo, ukikanyaga hii pendo, this car will accelerate. It is called an accelerator. Ukikanyanga hii ya pili, it is called brakes, and the car will stop. You can enter into that car na ufike mahali uamue ya kwamba mimi nataka kukimbia, lakini nitakimbia nikiwa nimekanyanga brakes. I want to tell you, hiyo gari itasimama kwa sababu mwenye kuitengeneza alisema brakes ni za kusimamisha, accelerator ni ya kuendesha gari. Listen to me, my listener, you've got to obey God. You've got to follow instructions. Katika safari ya imani, you don't know where you are going to. You don't know what kind of person that God is about to make you to be. You've got to learn to obey God. Follow instructions to your destiny. Mungu alimwambia Joshua namna gani? Mtakapokuwa mnavuka hii the river of Jordan, let the ark of the covenant go ahead of you. Everyone look at the ark of the covenant. Everyone look at the ark of the covenant. As you look at the ark of the covenant, follow instructions. Obeying God. Listen to what God is saying, my brother. Sio lazima ufanye kile ambacho wengine walifanya ili ufanikiwe. Sio lazima uwe kama mtu mwingine. Usifuate hatua za watu. Usisikize kile ambacho wengine wanasema. Mimi nilifanya hivi nikafanikiwa. Obey your God. Listen to instructions. Follow God and he shall lead you in the ways of instructions. Maandiko inasema in the book of Job, if you shall obey me and you shall spend your days in prosperity and your days in pleasure. Be obedient to God. Be obedient to God. Kile ambacho alisema ufanye, go and do it and you shall prosper. You cannot walk in faith if you are walking in disobedience. Hata saa hii nazungumzia mtu mahali hapa, kuna sauti ulisikia ya Mungu, kuna mambo Mungu alikuambia ufanye, but you have been disobedient. Hata kuna mahali Mungu alikuambia that is your church, that is where you need to fellowship, but you are still living in disobedience. You are not getting blessed because you are living in disobedience. Umetoa sadaka, umefanya vitu zote, but you are not getting blessed because you are in the wrong place. You are not walking in obedience. I speak to you today. Arise this morning, pick your Bible and obey God. Go to the place that God commanded you to go in the mighty name of Jesus.
Number 3, nini ingine itazuia imani yako kufanya kazi? It is doubt ama mashaka. There are people who can never walk by faith kwa sababu saa yote they are doubting God. They don't believe fully that it can happen. James chapter 1 and verse number 6, maandiko inasema yule ambaye anaomba aombe bila kuwa na mashaka. Let him pray without doubt. Kwa maana yeyote aliye na mashaka hawezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu. I want to speak to you, my listener. Get out of doubt. Get out of doubt. Get out of doubt. Kama Mungu alisema atafanya, kwa hakika Mungu atafanya. Joshua chapter 21 and verse number 45. Joshua is speaking to the children of Israel na akawaambia ya kwamba tazameni, hakuna neno hata moja ya lile ambalo Mungu alizungumza ambalo halijatimia. Not one word that has failed since we came out of Egypt 40 years ago. Not one word has failed. I want you to know, my listener, God is not failing in his word. What he said he can do, he is able to do. I like telling people, kile ambacho kinywa chake Jehova kinasema, mkono wake uko na uwezo wa kufanya. Not one word shall fail. You must make up your mind ya kwamba I will not stand between two opinions. This is what Elijah said akiwa juu ya mlima Karmeli. Why do you have to stand on two opinions? Kama Jehova ndiye Mungu, basi na tumfuate. Kama bahari ndiyo Mungu, basi na tuifuate. I love these songs zilizotungwa na watu waliokuwa ndani ya Roho. There's a song ya Kegosho that we sing in church ya kwamba kama bahari ndiyo Mungu, basi na tumfuate, na kama Jehova ndiyo Mungu, basi na tumfuate. Nataka usikia msikilizaji wangu ya kwamba you need not to doubt God. You have no reason to doubt God at all. Kama alitimiza na Ibrahimu, he can do it for you. If he did it for Sarah, watu wakiwa wamesema huyu mwanamke tasa, he can do it for you. Never doubt God. Elijah akasema ya kwamba wacha tusimame kwenye mlima aliye Mungu na tumfuate. I want people who can say today, if God being God, let us follow him. Na Mungu aonekane kwa maisha yako. If you shall not doubt God, he shall appear for you, and people shall know that you are serving the living God. Never doubt God. What he said he will do. If he said he will heal you, he will heal you. If he said he will prosper you, he will prosper you. Alisema hautashindwa, hauwezi kushindwa. Alimwambia Joshua, no man, no man shall be able to stand against you all the days of my life. I want you to hear me today ya kwamba kama Mungu alisema utashinda hiyo vita, you shall win that battle in the mighty name of Jesus. That devil is a liar. You shall win, not by might, not by power, but by the Spirit of the living God. Kama Mungu alisema utajenga hiyo nyumba, the devil is a liar. You shall become who God said that you shall become in the mighty name of Jesus. And number 4, kizuizi cha nne cha imani kutenda kazi is fear. Uoga. Shetani hupanda uoga ndani ya mioyo ya watu ili kwamba wasiweze kumwamini Mungu. Watu wanakuwa na wasiwasi. Siku moja Yesu ameambia wanafunzi wake tuvuke ng'ambo ya pili. Walipopanda kwa mashua, mawimbi ikaja, bahari ikachafuka. Yesu akaa amelala. Walipomwamsha wanamuuliza Jesus, this is Mark chapter number 4. Jesus, don't you care that we are perishing? Yesu alipoamka, maandiko inasema alikemea upepo, alafu akageukia wanafunzi wake akawauliza maswali mbili. Swali la kwanza aliwauliza, why are you so fearful? Swali la pili akawauliza, don't you have faith? Why are you so fearful? Don't you have faith? Kumaanisha ya kwamba fear and faith cannot operate on the same table. If you are fearful, you cannot be full of faith. I say if you are fearful, you cannot be full of faith. Maandiko inasema Jesus told them, why are you fearful? Where is You have faith? Can't you have faith in God? Can't you have faith ya kwamba nilisema mtavuka ng'ambo ya pili? Sikuwa ninasema mnakuja kufia kwa bahari. My sister, my brother, Mungu hakusema unakuja kufa katikati ya 2020. Mungu hakusema ya kwamba unajenga nyumba uiachie katikati. Mungu hakusema unaolewa mboma iharibike in months. Mungu hakusema unapata pesa ziishe tena. No, God is saying, I am going with you. I am crossing with you to the other side. And if he said it, let the fear not be your portion. Fear means false evidence appearing real. The devil wants to make false things to appear real. News that you hear from people and from all over, they want to make false evidences appear real. We reject the voice of the devil in the mighty name of Jesus. I refuse to walk in fear. I want you to say with me, my listener, I refuse to walk in fear. Do not walk in the fear of men. Do not walk in the fear of death. Do not walk in the fear of the future. Do not walk in the fear of the unknown. People are walking in fear. I say, my listener today, get out of the cocoon of fear. Ayubu alisema, what I feared most has come to happen to me. That is Job 3:25. Kile ambacho unaogopa, shetani atakileta kwako. Kama unaogopa siku ya leo, I speak faith in you in Jesus name. Kuna mtu hata ameogopa kwenda kanisani, unasema nikienda kanisani na vile nimekuwa mwenye dhambi, watu wataniona namna gani? Get out of fear. Hata kama umelala ukiwa mlevi, hata kama umelala kwa tabia mbaya na mambo machafu, rise up in Jesus name. We are not here to condemn you. We are pastors. We are not in church to kill you. We are not in the church of God. Jesus never came for those who are good. Alikuja kwa watu kama wewe ambao ni watu wabaya. Hakuja kwa waliopona. Alisema waliopona hawahitaji daktari, wagonjwa ndio wanahitaji daktari. Come the way you are, God will cleanse you. I don't care what you have done. My God who forgave my sins is able to forgive your sins. Arise out of that fear and go by faith to the house of God and give your life to him today in the mighty name of Jesus. And lastly, because of time, kizuizi cha tano ambacho kitazuia imani yako kutenda kazi is negative voices, sauti zilizo kinyume na sauti ya Bwana. Every voice that speaks against what God has said is brings you a negative impact on your faith. Every voice that speaks against the word of God brings a negative impact on your faith. Ndio maana wale wapelelezi, Numbers chapter number 13, Musa anaambia watu 12, go into the land of Canaan, look at it, alafu mtuletee ripoti, mlete ripoti kwa wana wa Israeli wajue ni wapi Mungu anawapeleka. And the Bible says these guys, they go to the land of Canaan, wanatembea katika ile nchi for 40 days and 40 nights, and they come back, wanaambia Moses, tumekuwa katika ile nchi, lakini nchi ni nzuri, nchi ina matunda mazuri, hata ndio haya, lakini sisi tulijiona kama panzi, hata matunda tumebeba hatukula. I like telling people ya kwamba matunda sio ya panzi, matawi ndio ya panzi. Panzi hawali matunda. Kama wewe ni panzi katika Nanyuki hii, wewe ni panzi katika Kenya hii na mataifa ya ulimwengu, you cannot eat the fruit of this life. You cannot enjoy the fruitfulness of this life. They come to Moses and tell Moses, we are just grasshoppers. Oh. We are just but the grasshoppers. Somebody sitting in your house today, you are saying, Pastor, you know, I'm just a woman. I'm just a man. I'm just a young person. I'm a nobody. You are not a nobody. God said you are gods, the children of the Most High God. And they come and tell Moses, Moses, look here, the land is good, lakini hiyo nchi inameza wakaaji wa huko. I believe waliona kweli watu wakikufa. I believe waliona watu wakiangamia. Mimi ninafikiria ya kwamba Mungu alisababisha kukawe na sababu ya watu kufa katika ile nchi, hawa wapelelezi wakiwa katika hiyo nchi ndio waone udhaifu wa hawa watu.
Ndio waweze kuona hawa watu, watu wa imani wangesema hawa watu wanakufa na hatujaanzana na wao, na tukianzana na wao kama wanakufa ovyo ovyo, wanaanguka ovyo ovyo na hatujafika, by the time we arrive here they shall all be dead, they shall all be in the grave. I want you to know, my listener, there are things God is doing in your life. Hata Mungu anaweza kusababisha, kuna mambo amesababisha usikie na masikio yako, uone na macho yako, so that you can know who is in you. Greater is he that is in you than the devil that is in the world. Wakasema ya kwamba we cannot get into that land, but one man called Caleb, Makabozianta. The Bible says Caleb akasema, hata mimi nimekuwa kule, hata mimi nimekuwa Kenya hii, hata mimi nimekuwa Nanyuki hii, my listener, hata mimi nimekuwa nchi hii. I know kuna watu wa kufanikiwa, kuna watu wanaweza kuendelea. Caleb akasema, shut up you people, hata mimi nimekuwa pale. Haleluya! Hata mimi nimekuwa na hawa, hata mimi niliona mlioyaona, lakini Jehova, oh my God, Jehova alisema hiyo nchi ni yetu na wakaaji wa kule tutawameza wakiwa hai. I want you to hear me, my listener. God has not brought here to be defeated. Mungu hajakufikisha Oktoba ushindwe. Kama umesurvive from March, kama ulifunga biashara April, mwingine ukafutwa kazi May, mpaka leo una survive. I want you to know that there is a future for you. There is a tomorrow for you. Refuse to agree with every negative voice ambayo inakuja kwako. Kama Mungu alisema unapona, nani anasema unakufa? Kama Mungu amesema utafanikiwa, kwani hakuwa anajua corona itakuja? He knew we shall be in a season of corona. He has established you, enabled you to survive. This is the month of October. Every negative voice in your life, I say let it be shut up today in the name of the Lord. Every negative voice in your life, let it shut up right now in the mighty name of the Lord. It doesn't matter where it is coming from. It is from your father, from your mother, from your teacher, from your neighbor, from your relative. I declare by the prophetic voice of God, every negative voice in your life is shut up this morning in the mighty name of Jesus. May you arise and walk by faith. Say what God says. You are a winner, not a loser. You are the first and not the last. You are the head and not the tail. You shall never lack anything. Your enemies may come in one direction, but they shall scatter in seven directions. Arise and walk by faith. Every negative voice is silenced in Jesus' name. I want to pray with you wherever you are this morning. I silence every negative voice of the devil. I silence every negative voice of Satan in the mighty name of Jesus. Mungu ulisema tutafanikiwa. Jehova Mungu ukasema tumeokoka. Tumeokolewa kutoka kwa ulimwengu. The voices of sin and iniquity have got no power over our lives. The voices of the devil and hell have got no power over the believer's life. Siku ya leo katika jina la Yesu, kila sauti iliyonena kinyume na maisha yako na inyamaze in Jesus' name. And I pray for you, my listener, may you begin to walk in obedience. Obeying God even right now. You are there, you are sick. The Bible says by the stripes of Jesus, you are healed. Arise, obey God. Hata kama ni mguu ulikuwa na ugonjwa, ni mgongo hausikii vyema, the Bible says obey, arise and walk in the mighty name of Jesus Christ. Yes, you can see again. Yes, that here, hiyo sikio ambalo halijakuwa likisikia vyema linaanza kusikia upya in the name of the Lord, in the mighty name of Jesus Christ. That pain is gone in the name of Jesus Christ. Obey God, it shall be well with you. Uko pale haujaokoka, let me pray with you as I close this service in the name of Jesus. Father, there are people listening to me ambao sehemu hii Bwana haijakuwa yao kwa sababu hawajakujua. Saa hii Bwana unapopeana maisha yao kwako, I pray that you shall be received in the kingdom of God. Sema nami, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu na jina langu uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo nianze kutembea nawe tena kwa imani, nikijua ulioahidi Mungu unaweza kuyatenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.